Chanzo cha kutumilizwa Nabii Musa alayhi salam, ambaye ni mmoja katika Banu Israili, chanzo cha kutumilizwa kwao wao si kuwakomboa na udhalilifu waliokuwa wakifanyiwa na Firaun. Ile ilikuwa ni sababu tu. Nabii Musa alayhi salam khalas ashawakomboa Banu Israil kwa Firaun ambaye alikuwa akiwaua. Inna Firauna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaahum. Ni kuwatoa tu Banu Israil katika udhalilifu waliokuwa wakifanywa na Firaun. La hasha wa kal. Nabii Musa alayhi salam na nduguye Harun alayhi salam, kwa kuambiwa idhhaba ila Firauna innahu tagha, kwanza ni waumalize utawala wa kibepari wa kidhalimu wa Firaun na waliokuwa mawaziri wake kina Haman, wawaweke Banu Israili katika safu moja, wawafundishe imani na ijae katika nyoyo zao, kisha wende wakafanye kazi ya msingi aliyotumilizwa nao Nabii Musa, nao ni kwenda kuikomboa al-ardhu al-muqaddasa, ardhi ya Palestine allati barakna hawlahu. Je, walifika katika malengo hayo? Ilipokuwa sasa washatolewa katika udhalilifu waliokuwa wakifanywa na Firaun. Tukumbuke hiyo ni nje ya Palestine, ardhi al-muqaddasa. Firaun ashamalizwa, ashaangamizwa. Kuvuka upande wa pili tu tayari akili zao zishafanyaje? Zishabadilika. Kivipi? Nabii Musa awaambia subirini hapa, nenda kuzungumza na Mola wangu kwa muda wa siku 30, akaongezewa siku 10 zikawa siku 40. Ndugu yangu Haruna huyu hapa nawaachia. Manhaji mtakaokwenda nao, Mungu wetu ni mmoja. Mfuate yale ambayo yako katika lauhi hii ambayo iko kitabu alichoteremshiwa Nabii Musa alayhi salam. Kuondoka tu atokeza Musa Samiri. Musa Samiri ni Musa aliyozaliwa wakati alipozaliwa Nabii Musa. Musa Samiri ni yule ambaye alikimbizwa na wazazi wake Firauna asimpate kumuua, kama alivyokimbizwa Nabii Musa Firauna asimpate kumuua. Musa ibn Imran, Nabii Musa aliangukia katika malezi katika mikono ya Firaun kama tunavyoelewa. Musa Samiri akaangukia katika mikono ya Jibril alayhi salam. Huyu akawa alelewa na Jibril, huyu akawa alelewa na nani? Na Firaun. Pana malmah ya ndani, pana maelezo ya ndani, lakini tuyaache, itakuwa mambo marefu. Yaani ulezi, yule kijana akikua, akiwa kijana barabara barabara kabisa, sababu ya msingi ni malezi, lakini kubwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa ni wema wa mzazi, hakuna mwema zaidi ya mtume katika mitume, na Nabii Nuh alayhi salam. Lakini mtizama mtoto wake namna alivyotoa jeuri, alivyomjibu, mwanangu, panda katika jahazi nililotengeza. Ah, baba wewe buda bwana, usiniletee zako bwana. Saawi ila jabali yasimuni min alma. Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu ya Rabb. Ukisoma katika Qur'ani, wema walikuwa wakilia kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala masaa 8 ya usiku katika sijida zao, katika dua zao, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina ya Rabbi. Hata kama sisi wema tufanye bidii kuwalea, lakini taufiki yako wewe, tupe qurrata a'yun katika wake zetu na watoto wetu. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Mwenyezi Mungu atupatie dhurriya wema ya Rabbi, atuhifadhie watoto wetu ya Rabbi. Musa Samiri alileleka katika mikono ya Jibril. Musa ibn Imran alileleka katika mikono ya Firaun. Musa alileleka katika mikono ya Firaun, akarudi akawa nani?
Ni nabii min al-anbiya, ni mtume katika mitume. Isitoshe nabii min al-anbiya katika jumla ya manabii 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Isitoshe akawa ni mmoja katika mitume watano ambao wajulikana ulul azmi min ar-rusul. Nani aliyemlea? Firaun ndiye aliyemlea. La taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Sayyida Asiya binti Imran akiyasema maneno hayo mbele ya Firaun, msimuue. Manake walimpata alama zote kwamba huyu ni mtoto wa kinani? Wa kibanu Israil, na ni wakati watoto wa kiume wa kibanu Israil atakayepatikana chinjilia mbali. Musa Samiri wazazi wake wakaenda wakamtupa majabalini huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Saidina Jibril akawa yuenda akimnyonyesha kwa vidole vyake, moja maziwa moja asali, kiondoka kaenda zake, kimwacha mtoto. Alipokuwa amekuwa sasa amepata fahamu, amuona yule anayekuja kumlea akienda zake, akikanyaga sehemu ambapo pamekauka, hakuna athari ya mmea hata kidogo, akinyanyua pale pale ile sehemu upata uhai. Akasema hii mimi wacha ubwana, akiondoka nitateka athari katika zile athari zake, nyayo zile. Kenda enda zake, bap, akateka. Akaja huku baada ya watu washavuka, Firauna ashaangamizwa, akatengeza kigombe chake kizuri, akakitia ile athari ya nyayo za Jibril alayhi salam, kikawa chatoa sauti kile kigombe. Ijlan lahu khuwar faqala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Kigombe chatoa sauti. Banu Israeli, huyu ndiye Mungu wetu kumbe, na ndiye Mungu wa Musa. Ndiye Musa Samiri akapoteza ile kazi ambayo ya msingi ametumilizwa nao Nabii Musa alayhi salam kwenda kufanya, kwenda kuikomboa al-ardh al-muqaddasa, kurudi tu kutoka kwa Mola wake, awapata washatoka katika mizani, washaingia katika shirki moja kwa moja. Kenda kamshika ndugu yake Harun, shika ndevu zake na kichwa chake, ambaye ya ibn umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli. Wewe umekwenda adallahum as-Samiri, Mwenyezi Mungu amwambia katika Qur'an. Almuhim, akakichukua kile kigombe Nabii Musa akamaliza mbali, na Musa Samiri akapatiwa adhabu, innaka fil hayati taqula la mis, hakuna ukigusana na mtu yoyote, ndio adhabu aliyopatiwa katika kabla hajaondoka duniani. Akawaregesha watu wake, aje matundani, sasa tuingie katika ardhi ya Palestina. Hii kazi uliyotumwa nayo wewe ni sisi tukaingia katika hii ardhi, na hali ya kuwa ndani yake pana qauman jabbarin, pana mijitu kisawasawa iliyovamia hii ardhi, tukaingia. Sema tunani jamani, Mwenyezi Mungu ameniahidi ushindi mimi. Mwambie hapana, inna lan nadkhulaha, sisi hatuingia hii ardhi maadamu fiha, madamu hawa watu wako ndani yake. La kufanya Musa, sikiza tukwambie, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na huyo Mola wako aliyekutuma. Sikia lugha za laana hizo. Nenda wewe na Mola wako huyo aliyekutuma kwetu sisi, mkapambane nawe, mkimaliza, mkiwashinda tutaingia. Kwa hivyo ni watu kwanza tuelewe, uoga ni umbile lao, ushujaa hauko kwa wao. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alieleza katika ahadi alizozitoa ni kwamba iende itakavyokwenda, atawale Yahudi katika hii dunia atakavyotawala, washike fikra na mawazo ya watu ambao wafuata nyuma yao watakavyozishika, lakini akhirul mataf, mwisho wa kuisha, watatafuta hata mti ama jiwe wajifiche. Mwisho ule mti na jiwe utemke, waambie ayuha almu'min, mu'min, hadha yahudi ta'al faqtuluhu, njoo huyu Yahudi amejificha nyuma yangu hapa, njoo mmalize.